Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya.
Hivi mkwe, maneno ulioniambia ni yana ukweli?
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Mwanangu. Hivi kweli unatoa pesa uliyokuwa nayo, unaenda kufanya matumizi ya shilingi 500,000, unaenda kufanya habari za mziki? Maneno ni ya kweli ndugu yangu?
Baba, mimi nilichukua hizo hela tu kwa sababu zilikuwa kama ni ndio msingi, umeona eh? Kwa ajili ya kuwasupport wale vijana wanamuziki. Mimi kwa sababu ni manager, umeona eh? Na hii kwa sababu mimi naiga mifano ya kina nani, kina Salamu na Babu Tale walivyomsupport Diamond.
Hivi wewe kabisa fikra zako wewe unafuata fikra za watu wengine? Unaenda kufanyia upuuzi kama huu wa wanamuziki vijana hawa wanakusaidia kitu gani? Hivi pesa ile singekusaidia kiasi kikubwa sana kule ambako unafanya ujenzi? Nimekupa kiwanja ujenge, una kozi mbili, badala umalizie leo unasema unakwenda kusapoti watoto mziki. Mwanangu, mbona kichwani haziko sawa kabisa? Kichwani kunaonekana kuna boksi kabisa, ni bogus kabisa.
Yaani baba, labda kwa sababu ya bahati mbaya tu hizo hela kupotea, lakini laiti singepotea, ule ulikuwa msingi mzuri sana, kwa sababu umeona ile kina Salamu, Babu Tale, si unajua wale pale wale wana manage Diamond, na mimi ndo nataka niwe kama kina Salamu hivi. Yaani ningetusua zile singepoteza mimi ningetusua baba.
Embu acha kuongea ujinga huo. Yaani katika ujinga huo ni ujinga, na ni bora imepotea. Maana hiyo halikuwa haina baraka kwangu. Unatoa pesa ndani 500,000, unaenda kufanya upuuzi kama huo? Manager wa nini? Watakusaidia nini watoto?
Umefuata nini hapa? Eh? Nilishakwambia Mudi, mimi sikuhitaji na sitamani hata kukuona. Hilo swala hujaliweka kichwani kwako. Na kila siku unapita humu mtaani, nimeshakwambia humu mtaani maarufu kwetu, mimi mume wangu anajulikana humu mtaa mzima. Hichi ni kitaa chetu. Mume wangu sasa hivi yupo nyumbani. Eh? Je, kapita humu mtaa kanikuta nimesimama mazingira haya. Kweli atanifikiriaje? Unachotaka mimi niachane na mume wangu ili wewe unioe, si ndio? Na hiyo haitokuja kutokea maisha yangu. Mimi wewe sikutaki. Na sijapangiwa na Mungu wewe unioe. Usiniharibie ndoa yangu Mudi. Nampenda sana Mkojani. Ni mume wangu wa maisha na mume wangu alioandikwa kwa Allah, sio wewe. Na sio kitu chochote kitutenganishe, hata kiumbe kisichopumua. Hakuna. Mimi na Mkojani ni wa maisha. Na kuchukia. Huu ni mtaa wangu. Sitaki kubwatuka watu wanikute hapa mimi ni mwehu. Wananiheshimu kama ninavyoheshimika, sitaki. Naomba uniache Mudi na maisha yangu. Si uniache tu. Sihitaji kuharibu maisha yangu. Mudi, wewe ulikuwa ni wa kusoma, sio sasa hivi. Nina maisha yangu Mudi, tafadhali nakuomba niache na maisha yangu, niache na Mkojani wangu, nampenda.
Mwanangu, maisha ya mwenzako na dandia unaweza wapi? Wale wana maisha yao na wewe una maisha yako. Wale wanakaa nyumba za kupanga kama wewe. Sasa nachokisema ni hivi mwanangu, hebu akili ikae sawa. Mimi sina mtoto bogus kama wewe. Unakaa kwenye nyumba ya kupanga hii, lakini badala utumie akili ya ziada, nifanyaje kule kwangu pakae vizuri, wewe unakuja unaharibu. Ule msingi utabaki pale pale. Na mimi ninachotaka nikwambieni, sitaki kusikia hizo habari. Na hivyo viwanja nilivyokupa, na hivyo viwanja vyangu nilivyokuweka, na hizo nyumba zangu, ni heri mimi niwasaidie watoto yatima, kwa sababu inaonekana nyinyi hamwezi kuviendeleza.
Sasa baba, sisi ndio watoto wako, kwa nini uwape watoto yatima kama huna mtoto? Kwa nini sasa?
Sasa kama ya watoto ninao, lakini maboksi hamna kitu kichwani, mabogasi inanisaidia nini mimi? Heri kabisa mara 150 100. Watoto yatima ni wapi? Nyinyi mtatafuta vya kwenu. Kama hiki tu unashindwa kukitunza, nimekupa kiwanja unashindwa kukiendeleza, halafu unasema baba mimi, baba mimi, haiwezekani. Na haya mambo yako hayo ya mziki, kama utaendelea nayo mwanangu kabisa, hutakuwa na radhi na mimi. Sina mimi tu, hata na mama yako na familia nzima unavyoiona. Ukiendelea na hicho unachosema mziki mziki, Hapa kwangu huna radhi na mimi.
Sababu mbona umefika mbali sana huko?
Kwa hiyo unataka kuniharibia maisha wewe? Naomba usinifuatilie. Na nakuomba tafadhali, naomba uondoke.
Ah, sikia wewe Hanifa. Usinitishe. Mimi ni mwana usalama. Sitishiki na mtu yoyote kabisa. Sitishiki na mtu yoyote. Hilo kaa utambue. Yaani unakuja kuniambia mimi kuhusu mume wako, mume yule. Ile takataka ile. Eh? Kale kaburushuti kale. Unakuja kunikompare na mimi? Yaani sikia nikwambie. Unapozungumza na mimi usije ukazungumza watu wengine. Eti mimi ni wa shuleni. Shule gani? Tulikuwa kwa muda mrefu, na ndio maana nakwambia wewe ni mke wangu na wewe ndio nitakaye kuoa. Sijaoa, sitamani, sifikiri, sitaoa mwanamke mwingine yoyote, ni wewe. Sio, unanielewa? Nikwambie kitu kimoja. Mimi sitishwi na sitishiki na chochote. Au kuna mume mwingine atashuka kutoka mbinguni akaja hapa ukamfanya akawa mume wako, ndio ukamzungumza mbele zangu nikakuelewa labda. Lakini sio yule mume anayekuolea mke wa pili, mume anayekupiga kila kukicha, eh? Mume asiyerudi nyumbani, mume anayekudharau, anayekuzungumzia vibaya vijiweni. Unakuja unasema mbele yangu eti mume wangu. Umesahau nini? Umekutwa na lipi haswa linalofanya mimi leo nikuone wewe ni chizi? Nini Hanifa? Ni wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie. Fanya unachofanya juu yangu, sema utakachosema juu yangu, vitapita huku, vitatokea huku. Mimi ndio Mudi, nimekuja ndio wako.
Katika siku ambayo umenikosea ni leo. Katika siku ambayo nitakuchukia kwenye maisha yangu ni leo. Mudi, umenikosea. Unamuita mume wangu kiburushuti? Unamuita mume wangu takataka? Umenikosea sana. Umenikosea. Na haitakiwi kumuita binadamu mwenzio takataka ama kumuita jina lolote ambalo hakupewa na Allah. Iwe inaingilia huku, iwe inatokea huku. Amini kwa nakwambia, Mudi, Mkojani ni mume wangu na ninampenda. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kavuka viwango vya Mkojani. Nadhani umenielewa. Nampenda na nitaendelea kumpenda. Hata akiniolea mke wa nne, ni mujibu wa dini unavyosema. Lazima aoe wake wa nne na nitakubaliana na hilo kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mudi, sikuhitaji na uache kumkashifu mume wangu. Toka, nitakuitia mwizi sasa hivi. Tambua kwamba hichi ni kitaa chetu. Unalijua hilo. Nitakujazia watu. Tafadhali naomba uondoke kwa amani.
Sikia, usinitishe. Narudia tena, usinitishe. Niitie mwizi alafu tuone kati yangu mimi na wewe nani itamgharimu. Nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nitaondoka. Na nitaondoka sio kana kwamba naogopa vitisho vyako. Ninaondoka ili kukuachia muda wa kutafakari kwamba Mudi atarudi. Na nitarudi. Sina mwanamke mwingine zaidi yako, hilo kariri. Na nitarudi kwa ajili yako. Mudi atakupata tu. Mudi atakuoa tu. Mudi anakupenda sana. Nasikia ni
Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah, finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah.
Okay. Haina haja kukaa kimya muda mrefu. Najua hizi habari mnaweza mkaumia nikiwaambieni, lakini sina budi kufanya hivyo. Wadogo zangu, tumetoka mbali kidogo. Nimekuwa nikisimamia kazi zenu za mziki. Sawa. Lakini naomba niwaambieni kitu. Kuanzia leo hii mimi naomba nijitoe kusimama na nyinyi kwenye mziki.
Nilikuwa na nia njema sana kutaka kuwasaidia, lakini msaada wangu mimi unaniumiza. Inafika kipindi kwamba nagombana na familia yangu kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Sina maelewano mazuri na mke wangu kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Sasa kwa nini pesa zangu mimi ziniumize? Okay. Kuanzia leo naomba mjue kabisa kwamba mimi sio meneja wenu. Tutasaidiana tu, labda tumekutana njiani, nataka labda 1000 2000 kwa ajili labda ya nauli mnakwenda studio, tutapeana kama wadogo zangu, lakini sio mimi meneja wenu tena. Sio, mmenielewa?
Samani meneja, samani meneja. Unajua licha ya umeneja tumeishi kama familia. Umeona? Sisi tunakuangalia sana wewe. Tunakuangalia sana wewe kuliko mtu yoyote baba. Sasa unategemea sisi ukituacha katika hali hii, sisi tutafanikisha vipi ndoto zetu mzee wangu? Tutafanikisha vipi malengo yetu? Ingalia kuwa wewe ndo kila kitu kilichobaki.
Kwa hiyo mdogo wangu, mnataka sasa mimi labda nigombane na familia yangu kwa ajili yenu, si ndio?
Hapana,
Eh?
meneja. Hasa meneja wangu. Unavyoamua kukaa mbali na sisi meneja kwenye muziki wetu. Nani atakayetusimamia meneja? Wewe ndo nguzo yetu uliobakia meneja. Sio kwa mjomba, mjomba hataki tufanye muziki na ametukataa kabisa. Mama ndo kabisa meneja. Wewe ndo uliobakia
Sikiza, labda niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanaweza wakatoka bila kuwa na management. Si umeelewa? Pambaneni. Sawa? Umesikia? Pambaneni, mtatoka nyinyi wenyewe, mtatoboa. Asante. Asante kwa kuonana, asante kwa ushirikiano wenu mpaka hivi sasa. Tuendelee kuombea dua.
Meneja, samani, samani baba, samani mzee wangu, samani. Tuna wakati mgumu sana mzee wangu. Wakati uliokuwepo sasa ni wakati mgumu mzee. Hakuna naelewa kipaji tulichokuwa nacho. Wazazi wetu wametukataa mzee wangu kwa sababu ya hichi hichi tunachokifanya baba.
Nini nifanye labda? Nini nifanye? Mnajua madhira ninayopata mimi na familia yangu? Eh? Maneno mangapi mimi nasemwa mtaani? Mnajua?
Meneja.
Okay. Asante.
Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini?
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Finya umoyo finya, finya umoyo finya,
Ah, baba huyo.
Shida yako
Baba hata salamu.
haina haja.
Au unajua wewe Kamugisha utani wako hujaacha. Bado na leo na utani tu. Ah, mwanangu Kamugisha huyo. Kamugisha. Nakupenda sana wewe na mke wako wote ndo roho yangu katika wapangaji wa nyumba hii. Nawapenda, acha tu. Kamugisha, nikupe sifa yako bwana. Katika kina chumvi nyingi hawa wapangaji wa nyumba hii hawajui kuchagua. Wewe unajua kuchagua. Yaani afadhali ukosee vitu vingine vyote kulikoni ukosee kuchagua mwanamke. Wewe hujakosea bwana.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Oya Beka mwanangu. Mimi mziki basi.
Sema mwanangu, wewe una moyo mwepesi sana. Alafu siku zote mwenye kipaji utakiwa kuwa na moyo huo mwanangu. Nataka uwe na moyo uliokuwepo strong Baruti. Kuwa na moyo strong Baruti. Unakata tamaa mapema bado. Hizo ni hustling tu ambazo tunapitia. Mbona unakuwa na moyo wa hivyo ndugu yangu?
Hivi wewe ni mtu gani usiojielewa wewe? Kilichotokea hujakielewa? Meneja katukana kweupe. Kweupe Beka. Eh? Huo mziki wenyewe utaufanyaje? Licha ya meneja nyumbani hawataki kusikia kabisa sisi tunafanya mziki. Ina maana wewe huwezi ukajiongeza. Huwezi ukajiongeza kwamba tuachane na hili swala tufanye mambo mengine. Bora tuwafuate hao wazazi vitu wanavyovitaka, huenda tutapata baraka katika maisha yetu. Kuliko kung'ang'ania kitu ambacho kinatushusha heshima kila siku. Mimi sioni faida yake sasa. Naimba sioni faida yake. Sasa ndio nini sasa?
Wewe una mwisho wa point unataka kusema nini Baruti?
Mimi nimeacha mziki kuanzia leo. Ninavyoongea na wewe hapa, mimi na mziki basi.
Siwezi kuruhusu hilo ndugu yangu. Nimeanza naye mziki na nataka kumaliza naye mziki. Hayo mambo yako unayoletea kwamba sijui ache mziki, sijui fanya nini, mimi sitokubali kabisa. Nisikize nikwambie kitu mwanangu. Acha kuwa na moyo mfupi.
Acha kuwa na moyo mfupi Baruti, kuwa na moyo wenye uvumilivu Baruti. Mimi nafikiria usahau kuhusu swala zima la kuacha mziki. Nimeanza naye sanaa na nitamaliza naye sanaa. Sitokubali kukuacha njiani Baruti. Labda nikukumbushe kitu. Mara mwisho tunaongea na mjomba, alijaribu kutupa usia kwenye mziki wetu. Tujaribishe kubadilisha aina ya mziki tunaoimba. Alisema kama tusiimbe rumba, alisema tuimbe boringo au rumba. Sikia nikwambie kitu. Mimi kuna kitu nimekifanyia mazoezi fulani kwenye mziki wa kikubwa sasa. So ule mziki tunaoimba siku zote. Hem, nisikilize, tunaweza tukapata kitu kizuri.
Chukua bonge la toto, piskali, mtoto mweupe, eh? Mtoto Mwarabu si Mwarabu, mzungu si mzungu, Mchina si Mchina. Hivi ulimtoa wapi wewe? Dubai nini? Ah, eh?
Naomba uingie kwenye pointi yako.
Jamani, sifa zote hizi baba hata kusema asante.
Sina haja na sifa zako. Naomba uniambie ulichonitia.
Eh, haya. Tuachane na hayo. Bwana, mimi katika kuchunguza chunguza kwangu kwenye madaftari yangu ya kodi, nadhani unajuaga mkinipa kodi lazima uwe niwaandikishie mkataba. Sasa leo nimepekua pekua nikaona baba kodi yako imeisha tangu jana. Sasa nikawa nasema huyu baba vipi? Eh, anapita pita tu aniambii chochote, alafu mke wako naye simuoni. Kwa sababu nikwambie baba kitu kimoja, mtu ukishaoa umeshaachana na mama mwenye nyumba, anabakia mke wako, taarifa zote unazipata kwa mkeo.
Apukumisala kumulilanga ye. Shakishume dimiriswa foka kangala bonela kayoyo iye. Joli nipigo sala tatu nanga ye. Nayo kanigo kaka. Ah mama, uko wapi? Nakuhitaji. Ah mama, mama, mama. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Unaona sasa?
Oya, mimi sitaki kuongea sana mwanangu.
Sasa nisikilize kitu. Hapa hapa tusicheleweshe muda, twende kwa mjomba.
Oya, mimi nimekwambiaje mimi sitaki kuongea sana mwanangu, hilo balaa damu yangu.
Twenzetu, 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 twenzetu.
Hii ilibidi nimwambie mke wako, mama, kodi yenu imeisha. Maka katika walipaji bwana, wewe nakupa kipaumbele sana. Sasa tunafanyaje kwa hili baba? Manake jana ndo imeisha kodi yako. Eh, baba? Ah, baba huyo. Baba yake huyo, baba yake Kauye. Umechukua chuma mwanangu, piskali. Mtoto mashallah, kadaladadi. Ametradadi.
Na je, nikikwambia hiyo kodi yako silipi utanifanya nini?
Ulipi? Afu wewe bwana wewe. Hivi unataka kuniambia kodi yangu hulipi? Kijeuri hiyo, kiburi hicho kimeanza baada ya kuoa au vipi? Eh? Au nyumba hii ya babako, nyumba hii ya kakako, ya babu yako, ya bibi yako, ulisi wako usilipe? Wewe acha masiara wewe. Hela yangu utaitoa. Tena sitaki kabisa kusikia neno hilo. Kama ulikuwa unaleta matani bwana, bora futa. Tuingie kwenye ukweli.
Kauye, mimi nadhani kipindi cha kwanza nilikwambia nisingependa ujue sura yangu ya pili iko vipi.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi ni mwanaume ambaye nilimpenda sana mke wangu. Mke wangu nilimwekea malengo makubwa sana katika maisha yangu. Lakini cha kushangaza, ametokea mtu mmoja tu amekatisha ndoto yangu ambayo nilikuwa naipenda kwa muda mrefu sana.
Toba, ni nani huyo? Eh?
We mama mnafiki sana we.
Mimi?
We mama mnafiki sana we. Wewe umemfanya mke wangu aondoke. Wewe umefanya nimpoteze mwanamke ambaye nampenda, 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 nampenda. Huoni hata aibu?
Oh!
Shika mjomba.
Maraba.
Shikamoo mjomba.
Maraba. Eh?
Samahani mjomba. Tulikuwa tuna maongezi kidogo naye mjomba.
No. Sasa jamani, msingeniona barabarani tungeongea wapi?
Yaani huu mguu ulikuwa tunakuja kwako kukutafuta.
Yaani hata tungekukosa hapa, tungekufuata popote ulipo.
Aha.
Maana maongezi yalikuwa serious sana.
Sasa kama ni maongezi ya serious. Oh my God. Sasa nimesahau. Fanyeni hivi. Tangulieni nyumbani. Nendeni mkanisubiri. Pana shughuli pale ndogo ndogo, msaidieni shangazi yenu. Mimi naendelea zangu, naenda soko moja linaitwa Stereo huko. Nikifika huko Stereo, nikimaliza shughuli zangu za masokoni, nitarudi. Alafu baada ya hapo tutaongea.
Amna mzee wangu. Tunaomba utupe dakika 5 tu tuweze kuongea naye. Kitu muhimu sana sasa.
Hivi jamani, mnaelewa kwamba naambia nawahi sokoni katika mambo yangu ya udalali? Kuna gari zimeingia za machungwa, nikichelewa yale machungwa yataoza, alafu dili watapewa watu wengine. Ndio maana nawaambia tangulieni nyumbani, nendeni mkanisubiri. Mimi nikitoka zangu katika shughuli zangu nikirudi, si tunaongea jamani, hata hilo pia tubishane, eh?
Mzee wangu, yani bora ungetusikiliza tu hata kidogo tu. Kidogo tu katusikiliza, maana jambo lenyewe lilikuwa la umuhimu sana.
Kuliko kunapoenda kuna shughuli zangu.
Ya kuliko kwa hata
Ndio.
Mna uhakika?
unapoenda huko hilo.
Ndio.
Ya la kwetu lina uzito sana.
Haya, tell me.
Kuhadi mkubwa we. Silipi kodi
Au
mpaka pale nitakapoamua kuondoka mimi mwenyewe. Chena, naongea na wewe. Silipi nini?
kodi.
Takuua. Tundaka fadhiraka.
Oba mtume. Maana yule mtoto amemwambia hape. Kama hape kamwambia mumewe kama mimi ndo nimemkwadia. Nilimwambia asiongee. Mimi sura yangu ndio Kamugisha.
Tulikuwa tumekaa tumejadili mimi na mwenzangu kuhusu swala zima la muziki. Tumeona tubadilishe aina ya muziki tunaoimba mjomba. Sasa hivi tunataka kuimba muziki wa kikubwa sana. Tofauti.
Mziki wa kikubwa ni upi huo? Mziki wa kikubwa ni upi? Eh? Mziki wa kikubwa unakuaje?
Yaani huo muziki tutakaofanya mimi na ndugu yangu hapa, hata umri wako wewe na kuendelea juu mnaweza mkausikiliza na mkafurahi. Sio muziki wa vijana, ni muziki mkubwa.
Sawa dakta, sawa dakta.
Haya. Faida mnipe za kuimba huo mziki wa kikubwa. Mimi nanufaika na nini katika huo mziki?
Faida utakayoipata mjomba ni utatumanage kwenye muziki wetu wa kikubwa sasa tunaoimba. Kwa sababu ni muziki wa kikubwa na naamini utaupenda, naamini utaupenda.
Nakumbuka mjomba mwenyewe kwa kauli yako ulisema kwamba tukifanya mziki ambao utakuwa ni wa kiutuzima, chochote tunachotaka, chochote utatufanyia, utatusimamia katika mziki wetu, maisha yetu yatabadilika.
Haya, imbeni huo mziki haraka haraka. Chap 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 chap.
Nabukomesala komolilanga yeye shakishume demiriswa foka kangala bonela kayoyo iye jolini peko sala tatu nanga yeye nayokani goyo kaka ah mama uko wapi nakuhitaji ah mama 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 oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah. Ni kama hivyo mjomba.
Hai. Hai. Hii. Hu.